Gen Men, hit them up with this one.
Ni miezi 4 ilikuwa imekwisha kupita tangu tuipate teaser ya filamu ambayo inasubiriwa kwa hamu sana, The Batman, ambayo iliahirishwa kutoka kwake takriban mara tatu na ikathibitishwa sasa March 4 itatazamwa rasmi kupitia theater katika mataifa mbalimbali makubwa ulimwenguni kuanzia Marekani, Uingereza na hata Australia. Wiki hii siku ya Ijumaa March 4, Marekani pamoja na Uingereza kiujumla watapata nafasi upande wa theater kuitazama filamu hii, lakini sio hivyo tu, siku ya kesho March 3 Australia watapata nafasi ya kuitazama filamu hii. Sasa kutokana na kile ambacho kinaendelea kwa Ukraine pamoja na Russia kuivamia Ukraine, Warner Bros, wasambazaji wa hii filamu, wamekwisha kutoa tamko kupitia msemaji wa kampuni hiyo ya Warner Media. Wameweza kufanya monitoring na kuwa filamu hii ya The Batman haitopatikana kupitia theater katika taifa la Urusi kama sehemu tu ya kupinga kile ambacho wameweza kukifanya maamuzi yao ya tangu Februari 23 kuivamia Ukraine. So wakati mataifa mbalimbali ya Ulaya pamoja na Marekani and Australia wakipata nafasi kuitazama filamu hii kupitia theater, Urusi watu wake hawatopata nafasi ya kuipata filamu hii. Na sio hivyo tu, Warner Bros kama wasambazaji wa filamu hii wanaungana na Disney ambao wao tayari wamekwisha kuondoa baadhi ya filamu ambazo zilifanyika huko Urusi. Na sio hivyo tu, Netflix kuna baadhi ya TV shows kutokea Urusi wamekwisha kuzisitisha kuzikasti, na wao pia wapo hapa. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.